3 mwaka 2023 ni siku ya wanawake duniani. Happy International Women's Day. Niwatakie kila laheri wanawake wote na mabinti wote ambao wanapambana kuhakikisha kwamba kesho yao inakuwa bora na imara zaidi. Binti wa leo ndio mama wa kesho, binti wa leo ndio kiongozi wa taifa la kesho. Bila shaka hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alianzia huku huku ambako mabinti wengi walianzia. Alianza kupambana kama ambavyo tunawashuhudia mabinti wengi tunapambana, lakini nikwambie tu, ukimwelimisha binti wa leo au mwanamke wa leo au ukamsaidia kimtaji au ukamuinua kiuchumi, basi umeisaidia taifa kwa ujumla. Niwashukuru sana wale wote ambao mnaifuatilia Ayoma Media, na nyie bila shaka wapo mabinti ambao wanatufuatilia na wanawake ambao wanatufuatilia. Niwaambie tu usichoke kupambana, kesho yako iko mikono salama. Amini kwa kile unachokifanya, kijali, kiheshimu na kithamini, lakini usiache kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kila siku. Karibu kwa mara nyingine tena kwenye show za uwanja wa Benjamin Mkapa, show nyingine tena, show za kisoka, show za kiburudani ya mpira. Leo tunakuja kuangazia mchezo mwingine tena wa kimataifa. Sasa hivi tunazungumza kimataifa tu kwanza. Tumeachana kidogo na ligi kuu soka Tanzania bara na mambo ya FA. Tunazungumza kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mara baada ya kuimaliza shughuli ya jana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba alimnyoa goli moja Vipers kutoka kule Kampala, Uganda. Leo ni siku nyingine tena, wananchi Young Africans wanamkaribisha Real Bamako kutokea kule nchini Mali, kutokea kule kule nyumbani kwao Mamadou Doumbia, beki kitasa Young Africans ambaye alisajiliwa msimu huu. Nyumbani kwao Diarra, mdaka mishare wa Young Africans, huyu screen protector wa Young Africans, leo anawakaribisha ndugu zake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka hawajawahi kufika Bamako katika ardhi hii ya Nyerere, hawajawahi kufika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo wanakaribishwa hapa kwa mara ya kwanza kabisa na wananchi Young Africans katika kilele cha siku ya wanawake duniani. Bila shaka wananchi wamepania na wanazitaka na kuzitamani alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, nikiwa namaanisha kwamba alama tatu zitawasaidia Young Africans kufikisha alama 7 kwenye kundi D ambalo wako mpaka sasa kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kundi hilo anaongoza Monastir ambaye yeye aliweza kumfunga pia Young Africans katika uwanja wake wa nyumbani kule Tunisia, lakini anayeongoza katika kundi hilo hilo anafuatiwa na Young Africans ambaye anashika nafasi ya pili akiwa na alama 4, lakini TP Mazembe kunguru weusi kutokea DRC Congo wao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, lakini Bamako ambao wanashuka dimbani hii leo wako katika nafasi ya 4, kwa maana kwamba wanaburuza mkia katika kundi hilo wakiwa na alama 2 mpaka sasa. Bila shaka na wao wanatamani kuzipata alama 3, pengine wakafikisha 5 wakashika nafasi ya pili katika kundi lao. Lakini je, wananchi Young Africans wako tayari kuziachia alama 3 nyumbani? Walimsawazisha hapa goli 3-1, goli 3 za maana TP Mazembe. Hakuna ambaye alijua kwamba Mazembe angekufa hapa goli 3, lakini Ally Kamwe alisema waliikuta Yanga iliyo bora Mazembe wakachezea kipigo cha goli 3. Je, Bamako ataikuta Yanga iliyo bora siku zote kama ambavyo tunafahamu mpaka sasa, Yanga ile ya unbeaten 49, Yanga ya Nasruddin Nabi, Yanga ya kina Aziz Ki, Kennedy Musonda pamoja na Mudathir Yasir, Yanga ya kina Fiston Mayele, Dickson Job na Yanga ya Mdakamishale Diarra. Leo nikukaribisha tu kutazama hali ya uwanja kwa sasa wa Benjamin Mkapa ilivyo, ni nje tu ya uwanja huu, na sasa hivi ni majira saa 9 kasoro. Tunashuhudia baadhi ya watu na mashabiki wakiwa wamejipanga na kujiandaa tu kwa uchache wao. Wengine tunashuhudia hapa ndio wanaanza safari ya kuingia ndani ya uwanja huu. Hii yote ni katika kufanya maandalizi na harakati za kutaka kwenda kushuhudia uwanja. Wananchi wanakuambia kwamba leo ni full shangwe. Full shangwe itakuwepo, tutaishuhudia full shangwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikumbushe jambo moja, huu ni mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga mchezo wa kwanza alicheza na Bamako pale Mali, akalazimisha suluhu ya goli 1-1. Goli la Fiston Mayele liliwapa uongozi Young Africans mpaka dakika za jioni kabisa, ndipo ambapo mipira set pieces, mipira ya kona imeendelea kuadhibu Young Africans, hatimaye Bamako wakasawazisha. Leo atafanya nini katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Mchezo wenyewe ni majira saa 1 kamili za usiku. Tunawafahamu Young Africans wakiwa nyumbani wanafanyaga vitu vizuri kama ambavyo walifanya mbele ya Mazembe, kama ambavyo wanafanya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na kama ambavyo wanafanyaga kwenye michezo mingine inayokuwepo hapa nyumbani. Nikwambie tu endelea kuitazama Ayoma Media, mengi mazuri yanakuja, ukizingatia tutakuwa hapa kuletea taarifa zote za mchezo huu. Young Africans kwa Upande wa Tanzania ndio kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia ukiangalia maeneo mbalimbali ya uwanja huu kwa upande wa pili wa barabara, tunaona pia baadhi ya watu na mandhari mengine yakiendelea na shughuli mbalimbali za kijamii zikiendelea. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tuko nje ya uwanja Benjamin Mkapa na mandhari ya uwanja kama ambavyo yanaonekana hapo kupitia Ayoma Media. Tupate wasaa kuzungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kwenye mchezo wao wa leo. Kumbuka wanakuja kuikabili REAL Bamako kutoka kule Mali. Mchezo wa kwanza uliisha kwa suluhu ya goli 1-1. Niko na wakina mama hapa leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Mama, hongera bana.
Asante, mambo safi, tunamshukuru Mungu.
Safi, kwema?
Leo ni siku ya kina mama duniani, tumeamua tujumuike pamoja na wananchi, ingawa wengine wamebaki nyumbani, lakini sisi tumeamua tuwahi mapema, tujumuike mapema na wenzetu.
Mmekuja mapema sana kama mwanamke mpambanaji, pia nikupe hongera.
Asante sana, nashukuru.
Mechi ya leo kwanza, tueleze tu kile ambacho mnatarajia nyie kama wananchi.
Sisi kama wananchi bwana, tunategemea goli mbili tu zinatosha.
Mbili tu. Kama kule kwake alikimbia kimbia akapata suluhu.
Hata kama alikimbia, hapa ni wananchi. Yaani kama ni wananchi wamefika kwa wananchi wenyewe. Hili ndio jiji la Dar na ni wananchi. Wakubali kwamba wanapigwa mbili.
Jana uwanja haukufanikiwa kujaa kivile kwa mtani wenu. Leo nyie vipi hesabu zenu?
Simba wenyewe waliamua wasijeze uwanja kwa sababu kuto kujiamini. Sisi tunajiamini, wewe utaona. Yaani wewe utaona mwenyewe. Sasa hivi utaona magari yanatiririka. Sasa hivi sisi tumeamua tuwahi kuepukana na nini?
Wananchi mnajiamini.
Purukushani. Hatutaki maneno mengi, tule huku huku tushibe, tunywe soda, tunywe bia, tushibe, tuende uwanjani tukae tutulie.
Msubiri mechi. Mayele alitetea kule Bamako. Leo vipi hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu pekee ambayo ameizoea?
Yaani sisi hatuna Mayele tu, sisi tuna wote. Mwamnyeto anaweza katetema, Aziz Ki, yani wote. Kikosi chetu tuna mategemeo kwamba wanaweza katetema hata kama Fei kaondoka. Lakini sisi tunaamini kwamba kikosi chetu kipo sawa. Mwamnyeto anaweza katetema, Mayele, Aziz Ki, Clement mwenyewe.
Zize.
Yani wote. Kikosi chote kipo vizuri.
Msonda anaweza katetema wote.
Kwa hiyo tunategemea kikosi chote kinaweza ikafunga hata, yani kati ya wote wote, sio hatuwezi kukosa hata goli mbili.
Goli mbili ya mkosi. Kama ambavyo mlimpiga Mazembe.
Yeah, hilo ndo waamini kwamba hilo ndo lazima limepita hilo.
Limepita.
Yaani hivi hilo goli wenyewe hujaona kwamba wamefunga kwa bahati nasibu lile goli.
Lile la kwa lile moja.
Kwa hiyo waamini kwamba leo wanaisha.
Leo wanaishi. Na pesa za mama kama kawaida milioni 5 5.
Kama kawaida hizo, yani tusiseme. Sema wametubania kitu kimoja. Wamesema mama wanaingia bure, tunakuja pale wanatuambia sijui tuende wapi kule wapi.
Mchukue tiketi kule.
Tuchukue wapi Gwambina, sijui tukachukue tiketi Gwambina. Mimi sijawaelewa maana wametupa ofa ya mama, nashangaa tunaingia hapa.
Gwambina ndo penyewe pale. Ipo.
Hamna, wanatuambia tunani, wanataka tiketi.
Pale Gwambina ukifika utapata.
Ni sehemu gani?
Ukichukua bodaboda anakuelekeza Gwambina. Tuzungumze na huyu. Vipi dada, kwema?
Poa mzima.
Mzima, hebu sogea hapa tukuone. Pendeza mashallah. Leo wananchi day.
Asante na nakwambia wananchi day, yani ndo leo, yani ndo siku nzuri ambayo ya kuenjoy na kufurahia full shangwe. Yani hamna kukaa chini.
Unakaa chini leo. Leo kusimama.
Hamna kukaa chini. Yani leo ni kusimama tu.
Mmeambiwa furushangu.
Full shangwe, yani hamna kukaa.
Tumesikia.
Yani hamna kukaa. Yani leo full shangwe.
Mwanzo mwisho. Matarajio yenu kama mashabiki ambao mmejitokeza siku ya leo kutazama mchezo wenu dhidi ya Bamako.
Mimi naomba tu tunani Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kama mchezo utaisha salama. Matokeo matatu ndio hivyo. Kwa nini tunaweza tukapata.
Kwa upande wako leo nahisi nani lazima aingie kambani?
Leo Mayele lama tuteteme.
Ateteme hapo afu tuondoke. Tetemo ni uone basi wanangu, tetemo. Muda wa kutetema.
Kuna kutetema.
Muda wa kutetema kabla sijaingia uwanjani. Mtetemo. Jamani, wananchi wanatetema hapa kabla hawajaenda kutazama mchezo wao dhidi ya Bamako. Mashallah. Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri.
Aya, asante.
Poa.
Aya, poa.